Si ya mwisho ungeisikia kusilizini nilalapo unanitokea.
Chike.
Bila kuchoka, mateso nastahili kuyavuka, makosa yangu si ya kusameka, kivuli chako bado kinanisuta. Sina budi kukubaliana na makosa, nipe nafasi ya mwisho.
Vipi Mima?
Raji, niache niende.
Hapana, hebu niambie, una tatizo gani?
Raji, naomba uniache tafadhali. Hujui wakati ninaopitia sasa, na wewe usitaki kunikwaza.
Mima, siwezi kuacha uondoke tu hukufika na kuona kabisa hauko sawa. Tambua na kujali na nakupenda.
Wanaume nyinyi mnajua kujali. Wako wapi hao wanaume wenye upendo katika dunia? Labda sayari nyingine, lakini sio hii inayoitwa dunia. Nyie wote mpo kwa ajili ya kufurahisha viungo vyenu tu.
Fanya haraka, hali ya mama yako imebadilika.
Vipi Mima?
Raji, hali ya mama yangu ni mbaya sana, inabidi niwahi nyumbani tafadhali.
Hapana, naomba nisikilize. Twende bajaji ile pale. Please nakuomba. Twende.
Sina budi kukubaliana na makosa, nipe nafasi ya mwisho. Ewe Mungu wangu, niyarekebishe makosa.
Agu, vipi tena?
Mambo.
Poa.
Naomba tuongee pembeni tafadhali.
Hapana, siwezi. Unaona kabisa na mgeni na ananisubiria. Kuna sehemu napaswa tuende.
Dakika moja please.
Kweli Agu, wewe ni cheki baadaye.
Poa, nitakucheki baadaye.
Nakuelewa.
Dickson, naona umesha refresh vya kutosha. Sasa tunatakiwa tuanze kazi kwa spidi ya hali ya juu, maana tunahitaji pesa na tayari wazungu wananisumbua. Wazungu wana project yao wanaifanya. Sasa wanahitaji vijana wa kiume. Vijana hao wakishapatikana, wao wanawatumikisha kingono kama wanawake. Usishangae Dickson, hakuna hela inapatikana kirahisi hapa duniani.
Bosi, najua. Sasa vijana wanabadilisha vipi kuwa wanawake?
Sisi tukishawapeleka hao vijana, wao kuna sindano wanawachoma na kuwapa madawa ya kulevya.
Du, mbona hatari?
Sasa jukumu letu sisi ni kuwapeleka hao vijana, na kwa sasa wanatakiwa vijana kama 15, na kila kichwa kimoja wanatoa milioni 100.
Usiniambie bosi.
Ndio maana ile siku nilikwambia dili la moto.
Kweli dili ni la moto haswa.
Mima, twende tumpeleke mama hospitali.
Raj, unavyotuona hapa hatuna hata hela ya kwenda hospitali.
Usijali, sawa? Mimi nitakusaidia kulipia gharama zote za mama. Ngoja nijaribu kurequest usafiri hapa ili tumpeleke hospitali.
Oh, jamani Chike, relax basi, usiwe na pupa. Twende kwanza tukaoge, mambo mengine yataendelea.
Lakini mimi mwenzako tayari sasa bwana, unajua.
Huu mchezo hauhitaji hasira Chike, na maji ukiyakamia sana hauwezi ukayanywa.
Lakini siwezi kuanzia popote, hata huko bafuni fresh tu.
Humu ndani kote ni uwanja wa kujimwayamwaya, kwa hiyo popote mechi inachezwa.
Shida na mateso, sina cha kushika, pazia la upendo limechachanika, majeraha ya moyoni siwezi futa. Nipe nguvu Mungu wangu, iwe leo, kesho, hata siku za usoni. Maumivu makali nayaona usoni.
Nicole. Nicole. Huyu ameenda wapi? Yaani mimi nikitoka tu na yeye anatoka. Halafu tangu amekuja ndani ya nyumba hii, nyumba naona majanga tu yanazidi. Lazima kutakuwa ana vitu anavifanya huyu binti.
Karibu basi uingie ndani Raji.
Hapana, wala usijali. Hata hivyo muda umeenda sana, natakiwa kuwahi nyumbani.
Ila nashukuru kwa msaada wako. Mungu akubariki sana.
Wala usijali. Cha msingi ni mama apate matibabu.
Basi sawa, ngoja mimi niweke mambo sawa, alafu nirudi tena hospitali.
Sawa.
Ah? Nimeipenda hiyo. Unashangaa kuniona kana kwamba hii sura ndo mara ya kwanza kuiona, si ndio? Nafikiri unafahamu sababu ya ujio wangu. Mdai wangu yuko wapi?
Jamani, hali yake imezidi kuwa mbaya, tumempeleka hospitali.
Ama kweli ukicheka na kima utambulia kuvuna mabua. Hivi unausikia upuuzi unaozungumza wewe kabinti? Mimi leo sina maneno mengi. Naingia ndani naanza kuchukua dhamana aliyoiweka mama yako.
Brother, naomba tuzungumze.
We Cheupe, hebu niache. Mimi sijaja kuuza sura kama wewe hapa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila nilikuwa naomba unisikilize ili tuweze kuweka mambo sawa.
Aibu naona mimi. Unataka kuniambia nini we mlamba lipsi? Hapa mimi nimefata pesa 580,000. Wewe utaitolea wapi?
Mema, ni kweli anakudai hiyo hela?
Wanadai 580,000. Lakini acha tu achukue anachotaka.
Naomba unitajie namba yenu ya malipo ya huo mkopo. Vipi, nazungumza na wewe?
Namba ni hiyo. Na jina la ofisi ni hilo hilo.
Aya, tayari mheshimiwa.
Unaweza ukaenda mzee.
Haina shida. Sawa kiongozi.
Vipi, mbona unanishangaa?
Naona unatokea nyumbani kwangu na nilikwambia nikirudi nitakushtua.
Usijali, nimejishtua mwenyewe.
Haya sawa, niambie unachotaka kuniambia.
Nimefuata lile jibu langu.
Agu, hivi uko serious kweli? Alafu mimi na wewe tumewahi kuwa na utani? Kikweli Agu unanichanganya sana. Na vile ndivyo wanaume wenzako wanatongozaga.
Ujumbe umeshafika na umeeleweka.
Hapa kwenyewe ushaniharibia mahusiano yangu na boyfriend wangu.
Inabidi uachane naye huyo. Natumai umenisikia. Kuanzia leo mimi na wewe ni wapenzi.
Unaweza kuniambia ulikuwa wapi na nani na kwa nini unavizia nikitoka na wewe ndio unatoka? Usiniangalie hivyo wewe. Nataka unijibu maswali niliyokuuliza.
Ndio umefikia hatua ya kunipiga kweli?
Ama kweli leo umejua kunikamia, maana sio kwa kichapo hicho ulichonipa leo.
Hamna, mbona kawaida tu. Sema ndio mnaonyesha vitu ambavyo sijui ku experience. Watu wazima mna baraa.
Ngoja basi mimi nikajimwagie, alafu nirudi tukiamshe tena.
Chike bwana. Chike, naomba nisaidie simu yako, nataka nimpigie binti yangu wa kazi, maana simu yangu imekata salio.
Daddy. Daddy.
Oh, my son.
Vipi? Mbona kama uko sawa?
Amna, ni uchovu tu. Vipi, umefanikiwa kumwona ndugu yako?
Mtu mwenyewe mbona apokei simu? Sijui atakuwa wapi. Anyway.
Hivi kwa nini unanifanyia huu nyama? Unanipiga karibia kila siku. Huna hata chembe ya huruma.
Nimekwambia nyamaza, mshenzi wewe. Nitakuua. Kuanzia leo sahau kuhusu mimi na huu mtoto.
Shakuru, chukua vyote ila naomba niachie mwanangu.
Maisha ni fumbo, maisha ni siri ngumu kuielewa, maana unaweza uhisi unaishi marudio yale maisha wenzako waloyaishi zamani,